Karibu
Katika mwendelezo wa 13 wa
mfululizo wa somo la neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Ndugu msikilizaji, kwa hakika hutobaki kama ulivyo utaposikiliza somo hili. Fatana nami basi ninapomleta kwenu mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ambayo tunapata kupata kuendelea na mwendelezo wa somo letu lenye kichwa kinasema misuli ya kiroho. Misuli ya kiroho. Kabla sijakuletea sehemu inayofuata, hebu tumuombe Mungu. Ni wewe peke yako Mungu uliye juu, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Mungu uliyeweka teknolojia hii iweze kuwa msaada kwa wanadamu. Kwa mamlaka jina la Yesu, natia muhuri maneno haya yakaweze kuwa na nguvu katika moyo wa mtu huyu anayesikiliza. Ninaalika uweza wa Roho wako Mtakatifu, neno hili likidondoka kwenye moyo wake likapate kumea. Naam Bwana, lisisongwe na miba, lisisongwe na kila namna ya taabu na shughuli za dunia. Neno hili likapate kumea na kuzaa matunda, hata yule adui asiweze kuliondoa, hata asiweze kupanda magugu pamoja nalo, bali neno hili mfalme wa wafalme likazae matunda katika maisha ya mtu wako huyu anayesikiliza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba nikiamini, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jenga misuli ya kiroho, jizoeze kusikiliza vitakatifu, jizoeze kuona vitakatifu, jizoeze kila wakati tamani kupata habari mpya za mji ule, kila wakati tamani kupata mambo makubwa ya Jehova anayoyafanya kwa watu wake, tamani kusikia shuhuda zake. Mungu ni Mungu ambaye anapenda watu wazijue shuhuda zake, wajue matendo yake makuu. Tamani kila wakati kujizoeza, kujizoeza, kujizoeza. Fanya mazoezi ili upate nguvu za kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Mtakatifu Yesu litukuzwe. Haleluya, haleluya. Pia ili uweze kuwa na misuli ya kiroho, lazima ufanye mazoezi ya kukusanyika au kuhudhuria ibada. Ili uweze kuwa na misuli ya kiroho, lazima ufanye mazoezi ya kuhudhuria ibada, kukusanyika. Lazima uwe ni mtu wa kuhudhuria ibada, kukusanyika na wenzio. Waebrania 10 mstari wa 25, maandiko yanasema wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Hebu tusome mahali hapo, Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Jina la Yesu libarikiwe sana. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, maandiko yanasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Lazima ukitaka kujenga misuli ya kiroho, lazima uwe mtu wa kukusanyika, ni mtu wa kuhudhuria ibada. Acha kusema nitaangalia ibada kwenye TV. Acha kusema nitakuwa na mahubiri nitakayasikiliza. Acha kusema, acha kuweka excuse yoyote usiende kwenye ibada. Ili uweze kuwa na misuli ya kiroho, ni lazima, ni lazima, ni lazima kwanza kabisa ujizoeze, ujipe nguvu za kuhudhuria ibada, kukusanyika pamoja na wengine. Unapokusanyika utasikia shuhuda za watu wa Mungu, utasikia watu wakishuhudia jinsi Bwana alivyowatendea mema. Roho yako itaendelea kupata nguvu za kiroho, misuli yako itaendelea kupata nguvu, misuli yako ya kiroho itaendelea kutanuka. Unaposikia mtu anashuhudia jambo ambalo wewe unaliona gumu, anashuhudia jambo ambalo wewe pia unalipitia, bila shaka utapata nguvu. Utasema hakika Mungu ni Mungu anayetenda, Mungu ni Mungu anayefanya, Mungu ni Mungu wa miujiza. Utakwenda kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametenda mambo makubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapokusanyika Biblia inasema walipo wawili au watatu kwa ajili ya jina langu, Yesu anasema na mimi nipo katikati yao. Kwa unapoenda kukusanyika, misuli yako ya kiroho inahuishwa na Mwokozi Yesu ambaye ameahidi kuwepo mahali ambapo wawili au watatu wanasema neno lake. Kwa hiyo na wewe unazidi kupata nguvu. Usiangalie ni nani amesimama kuleta neno la Bwana. Neno la Bwana linalohubiriwa kwenye kusanyiko ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Jiandae unapoelekea kwenye ibada, mwambie Bwana, na uacha moyo wangu wazi, hebu kaseme nami kupitia mtumishi wako atakayesimama kusema neno. Sijui ni nani atakayesimama, lakini Bwana Yesu, ninaomba ukaseme nami kupitia neno. Unapokuwa umeketi kwenye kusanyiko hilo, haijalishi ni watu wangapi, especially ibada za katikati, Jumatano, kila mmoja anajisingizia ni mfanyakazi. Wengine wana uwezo wa kuwepo ibadani lakini hawana muda, ni Jumapili kwa Jumapili. Ndio maana watu wengi wamekuwa wanyonge na wadhaifu kiroho. Biblia inasema msiache kukusanyika, lakini wewe umeacha kukusanyika. Jumapili yenyewe unataka uende ibada ya asubuhi, ili ibada ya asubuhi, baada ya ibada uende kwenye mishemishe zako, uende kwenye mambo yako. Huna muda na Kristo, huna muda na Bwana Yesu, alafu unataka uwe na misuli ya kiroho. Huwezi, utaendelea kuonewa na shetani kwa sababu hauna misuli. Shetani anapenda kuonea watu wanyonge wanyonge ambao hawana misuli ya kiroho. Sasa unapaswa kujenga misuli ya kiroho. Hudhuria ibadani, sikiliza neno la Bwana, sikiliza shuhuda za Kristo, sikiliza watu wanavyomshuhudia Mungu. Misuli yako inaendelea kujengeka. Watu wanapoimba tenzi, misuli yako inaendelea kujengeka. Unawaona watu wanafunga katikati ya ibada, misuli yako inaendelea kujengeka. Tafuta kuwa na watakatifu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Navipenda sana vyumba vyenye AC, air condition. Unaweza ukaona mtu ametoka juani, anavuja jasho, anapoingia kwenye nyumba yenye kiyoyozi anajisikia vizuri, anajisikia burudani, anajisikia hewa safi, mwili wake unapoa vizuri kwa sababu ameingia nyumba yenye kiyoyozi. Kadhalika mtu anapokuwa ametoka kwenye baridi kali, anaingia kwenye nyumba yenye kiyoyozi, anakuta kuna joto, the room is warm, chumba kina joto joto, kuna hali nzuri ya ujoto, mwili wake unabarikiwa, mwili wake unajisikia vizuri. Nataka nikwambie, mahali pa ibada walipo wawili au watatu kwa ajili ya neno la Kristo ni zaidi ya chumba chenye kiyoyozi kwa mtu aliyetoka juani. Ni zaidi ya chumba chenye kiyoyozi kwa mtu aliyetoka juani. Ni zaidi ya chumba chenye kiyoyozi, kwa sababu unapoingia kwenye uwepo wa Bwana, unapoingia mahali pa ibada, mahali hapo Yesu yupo. Maana yeye sio mwanadamu ataseme uongo. Akisema ya kwamba walipo wawili au watatu kwa ajili ya neno langu, nami nitakuwepo pamoja nao. Ujue kabisa mnapopanga ibada kwamba Jumatano tukutane, mnapokwenda mahali pale, hata kama uko peke yako, Yesu yuko mahali hapo. Yesu yuko mahali hapo. Yesu yuko mahali hapo. Yesu yuko mahali hapo. Lazima atakutia nguvu, lazima atakupa uweza, lazima atakupa nguvu. Tatizo watu wanashindwa kuwa na misuli ya kiroho kwa sababu wanaangalia ni akina nani wamekuja ibadani. Mtu akienda ibadani anaangalia fulani hajaja, fulani hajaja, na yeye kesho haji. Hatuendi hivyo. Tunatakiwa kujenga misuli ya kiroho. Tunatakiwa kujenga misuli ya kiroho. Hudhuria ibadani, kusanyika kadri unavyoona siku ile inakaribia. Bwana Yesu lazima atakujaza misuli ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jina lake Yesu litukuzwe sana. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na mazoezi. Mazoezi sio tunakula chakula utakuwa manyama uzembe. Ili uweze kuwa na misuli mizuri, ukila chakula lazima ufanye mazoezi. Mazoezi, mazoezi, mazoezi. Pia lazima ujizoeze na maombi ya alfajiri. Namba 3 hiyo, jizoeze maombi ya alfajiri ili uweze kujenga msuli wa kiroho. Hebu kuwa na mazoezi ya maombi ya alfajiri. Maombi ya alfajiri. Zoeze kuamka alfajiri na mapema kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwe ni mtu wa kuamka alfajiri na mapema.
Kumbuka kwamba Bwana Yesu baada ya huduma zake, baada ya kuwahubiri watu, baada ya kuponya, alikuwa anaondoka anaenda mlima wa Mizeituni anaomba hata alfajiri. Iko nguvu katika maombi ya alfajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unapoamka alfajiri na mapema, unaacha usingizi wako, unaingia kumwomba Bwana, unaingia kulitia jina la Bwana alfajiri na mapema, ni hakika misuli yako ya kiroho itaendelea kujengwa. Nguvu zako za kiroho zitaendelea kuhuishwa kwa sababu umeenda kumtafuta Bwana alfajiri. Ndege wa angani na nyuni wa angani alfajiri na mapema huanza kumsifu Bwana. Sisi ni zaidi kuliko ndege. Napaswa kuamka alfajiri na mapema na kusifu Bwana mapema, kumsifu Mungu alfajiri na kulitia jina la Bwana alfajiri na mapema. Tukianza kumwita Bwana, na Bwana lazima ataitika. Mungu lazima ataitika. Maana yeye ni Mungu, anasema mimi si Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Ukiamua kumwita Bwana, Bwana lazima ataitika. Mungu wetu lazima ataitika, maana yeye ni Mungu aliye karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kianza siku yako na Bwana, kianza siku yako vizuri na Mungu, lazima Mungu atakwenda pamoja nawe siku nzima. Yesu alikuwa akiomba alfajiri, nasi tunapaswa kuomba alfajiri.
Ndugu msikilizaji, kwa hakika utakuwa umebarikiwa baada ya kusikiliza neno hili. Fuatilia masomo mbalimbali ya mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana.
Kwa ushauri na maombezi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0752352116 na Mungu akubariki sana.
Kukutana na mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Mungu wetu ni moto ulao. Karibuni.